Ikiwa ni sehemu ya tatu, sehemu ya pili umefahamu, pia sehemu ya kwanza umefahamu, lakini hii ni sehemu ya tatu. Tunazungumza na mchungaji na askofu Cosmas Bunzali Kanunu wa kanisa la Efeso Baptisti, kituo cha Maisha Mapya. Na askofu, umezungumza mara baada ya kufika Bomba Mzinga. Sasa hebu tuanze kuiangalia maisha ya Bomba Mzinga baada ya kufika hapa, ilikuwaje?
Maisha ya Bomba Mzinga, sikuja moja kwa moja Bomba Mzinga. Nilipata nyumba Kiloleni. Kwa wenyeji wangu sasa akina Gervas wakanitafutia nyumba. Lakini sasa mwaka huo wa 99 wamishonari waliondoa pesa zao kabisa, hawakulipa nyumba wala kitu kingine. Maisha yalikuwa magumu sana pia, kwa sababu kanisa bado lina watu wachache na watu wale walikuwa watu wenye hali ya chini. Sasa maisha yalikuwa magumu sana. Maana nakumbuka mwaka 96 nilikuwa naishi nyumba moja pale Kiloleni, nilikosa pesa ya kulipa, nikaambiwa toka. Sikujenga nyumba ya kukaa wachungaji bure. Nilibeba mizigo yangu na watoto wangu wote, wakiwa wangapi? Wakiwa sita, akiwepo Deusi, akiwepo Renatusi, akiwepo Salome, akiwepo Restuta, akiwepo na Samueli na Neema. Niliondoka kwa maana sina pesa za kulipa. Maisha yalikuwa magumu sana.
Ulipoondoka ulielekea wapi sasa?
Nikakaribishwa na kijana mmoja, hata mpaka sasa tunaye kanisani, anaitwa Rafael Richard. Huyo Rafa alikuwa ni mfanyabiashara kutokea Kasulu. Alikuwa amepanga kwenye nyumba fulani, lakini alikuwa na vyumba viwili. Kwa hiyo vile vyumba akaniambia, sasa mchungaji, utafanyaje kama huna pesa? Njoo ukae hapa. Pale akanipa chumba kimoja. Kwa mimi nikawa ninalala chumba kimoja, mimi na watoto wangu wote sita. Ina maana watoto wa kike wanatandika na watoto wa kiume wanatandika, na mimi na mke wangu wote tunalala tumevaa kwenye chumba kimoja. Niliishi maisha hayo, maana ilikuwa shida kidogo, washirika wajawa wengi, maisha yalikuwa magumu sana, lakini bado tuliendelea kumuomba Mungu. Mwaka 2000 ulipoingia, tukapewa kiwanja hiki tulicho nacho sasa. Mungu akatusaidia kupata mtu mmoja ambaye alikuja kututembelea, rafiki yetu mmoja kutoka Marekani. Alikuja tu kama kututembelea, alitukuta katika hali hiyo. Kweli ilikuwa shida sana. Akaiangalia ile hali, yeye akasema basi mimi nitawasaidia, tafuteni nyumba ambao nyumba hiyo mimi nitakuwa nawalipia nyumba tu. Basi pale karibu na kiwanja chetu Juliana kulikuwa na nyumba moja ya mwalimu. Ndipo sasa nilipopata ile nyumba, ikawa inalipwa na yule rafiki yetu. Akawa anatutumia pesa, tunalipa ile nyumba, anatutumia pesa, tunalipa ile nyumba.
Na hiyo nyumba ilikuwa na vyumba vingapi?
Ilikuwa na vyumba sita. Kwa hiyo nilikuwa na nyumba sio nzuri sana, lakini niliishi afadhali. Watoto walikuwa na chumba chao wa kiume na watoto wa kike. Na Mungu alikuwa tayari ameshafungua njia sasa kwa huyo baba, na ndiye aliyesomesha watoto wangu katika masomo ya sekondari. Alimsomesha nani Deusi akiwa pale TTC, alafu alimsomesha Renatus akiwa Milambo High School kule chini, alimsomesha Salome akiwa pale nani Kazima Sekondari. Restuta alikuwa bado yuko masomo ya shule ya msingi. Kwa hiyo alinisaidia sana. Maisha yakaanza kupata ahueni kidogo. Halafu na kanisa sasa nilikuwa nimeanza kupata watu ambao walikuwa wengine wananiletea chakula. Na mwaka 2010 nikawa nimeanzisha makanisa Ulyankulu. Unaona?
Kabla tujafika kuanzisha makanisa Ulyankulu, ulipofika hapa umetuelezea hivyo ilivyokuwa, mlikuwa mmeweka mahema pengine ya kwa ajili ya kuabudu au ilikuwaje?
Pale sasa tulipopewa kile kiwanja hatukuweka mahema. Ila tulichofanya tulikuwa tunasali, ulikuwepo mwembe mkubwa. Ikija mvua tunafunga ibada. Lakini baadaye sasa yule nani missionary baadaye akatusaidia sasa kufanyaje kujenga kanisa dogo. Kwa hiyo tukawa, nilikuwa mnakumbuka 2010, 2000, ilikuwa 2000 na kama na 10 hivi. Siwezi kukumbuka sana maana nimekuwa nyuma. Ndio akatusaidia pesa.
Tukajenga hilo kanisa unaloliona liko mahali pale, na tukahamia mle. Ingawa tulipolijenga pia tulianza kufunga maturubali kabla hatujaezeka, tukawa tunasali humo ndani.
Na wakati huo ulikuwa na washirika wangapi?
Wakati ule washiriki walikuwa labda kama 40 hivi, wakati mwingine wanachechemea wanafikia 30, wakati mwingine 20. Kwa walikuwa Wakristo wachache, sio wengi sana kama sasa.
Changamoto kubwa ambayo ulikutana nayo hapo mara baada ya kuanza sasa kujenga hilo kanisa limejengwa na washirika wa Mungu ameweza kukupa washirika hivyo, changamoto kubwa ilikuwa ni ipi?
Changamoto kubwa niliyokutana nayo, niliambiwa kwamba nimevamia kiwanja. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana, nikapelekwa kwenye ofisi ya ardhi, lakini ile kesi nikashinda. Changamoto ya pili, niliombea mtoto mmoja wa shehe, sipendi kumtaja jina lake, akawa ameokoka. Alipookoka nikapelekwa pia kushtakiwa kwamba nimechoma kuruani. Ilikuwa shida sana, lakini Mungu alinitetea kwa sababu sikuchoma kuruani wala sikufanya kitu chochote. Kwa hiyo nilipelekwa pia hapo polisi, sikuwekwa ndani, lakini walinihoji tu, na baadaye tulianza kesi, na baadaye yule binti niliyemuombea alisema kwamba mchungaji hajachoma kuruani, alichoma madawa niliyokuwa nimepewa, alichoma maandishi ya Kiarabu niliyokuwa nimetoa kwa waganga, hajachoma kuruani. Kwa hiyo akanitetea yule binti akasema wanamsingizia. Kwa nikawa nimeshinda ile kesi, tukawa tumeendelea.
Kipindi hicho ambacho wewe umeanzisha kanisa hapo, Ukristo ulikuwaje Tabora? Kwa sababu ulikuwa umetoka Sengerema huko, kuna vitu ambavyo ulikuwa umezoea na mazingira umezoea, umefika Tabora. Sasa Ukristo Tabora uliukutaje wewe?
Kwanza Ukristo Tabora ulikuwa chini sana, na kwa kweli watu wengi sana walikuwa hawamjui Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yalikuwepo makanisa lakini yalikuwa hayana nguvu. Kwa hiyo Ukristo ulikuwa chini kabisa. Kwa hiyo lakini ukilinganisha mwaka 2012, mwaka 2013, Ukristo ulianza kupanda. Unaona? Tunapozungumza mpaka sasa hivi, Ukristo kwa kweli una nguvu, sio kama wakati ule. Kwa maana hata miundombinu ilikuwa sio kama sasa, lakini pia kuabudu watu walikuwa wanatuona sisi tunavyoabudu kama yani ni kama sio kawaida. Maana makanisa yenye nguvu hapa lilikuwepo kanisa la Anglikana, kanisa Katoliki ndio yalikuwa yenye nguvu. Lakini makanisa mengine kama ya na Pentekoste walikuwa na nguvu, lakini walikuwa mjini sana, walikuwa pale katikati tu. Unaona pale nani, pale Furaha pale. Kwa hiyo huku nje ilionekana kwamba Ukristo ulikuwa hauna nguvu kabisa. Kwa wakati mwingine mimi pale nilikuwa nikiomba, ukiomba unakuta labda watu wameogea pale madawa kwenye kiwanja, wengine walisema sitajenga. Lakini nakumbuka siku moja nilikuta pia paka amezikwa pale, nikamfukua, nikamtupa. Kwa hiyo vilikuwepo vitisho vingi ili nihame, lakini naendelea kumshukuru Mungu na mpaka sasa yale yalipita.
Asante. Wakati huo injili ulikuwa unahubiria watu gani? Maana kuna injili siku hizi za mafanikio, kuna injili za kurudi kwa Yesu, kuna injili ipi ambayo ulikuwa unahubiria watu mpaka wanasema yes, lazima niende nikaabudu pale?
Unajua mimi mara nyingi Juliana, hata mpaka sasa wasihubiri injili ya mafanikio. Mimi mara nyingi nataka watu wamjue Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, maana huyo ndiye atakayewabariki. Na mimi naposikiliza injili za sasa, alafu nilikuwa nataja sana kuhusu dhambi. Watu ni lazima waache dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilikuwa ninajua madhara ya mtu kuendelea katika dhambi. Kwa sababu mimi najua kabisa nilikotoka kwamba nilikuwa mlevi, nilitumia pesa vibaya, dhambi iliniendesha. Kwa hiyo nilitaka nione watu wameacha dhambi, wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hayo ndio yalikuwa mafundisho yangu na mpaka leo Juliana.
Watu walikuwa wanayapokeaje?
Walikuwa wanayapokea vizuri, wengine walikuwa wananielewa kabisa. Na ndio maana na kanisa letu inaitwa Efeso Kituo cha Maisha Mapya. Na mara nyingi unapolisikia jina hili, yawezekana wameanza kulisikia sasa hivi, lakini ndio kauli mbiu yetu tangu zamani kwamba mtu akifika Efeso awe na maisha mapya, amjue Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, aachane na dhambi. Wengine walinielewa, wengine hawakunielewa, lakini mpaka sasa naona watu wengi wamenielewa.
Asante. Na mara baada ya kufanya sasa hiyo kazi ya Mungu hapo na kuanza kujenga hapo, umesema ukaanza kufungua makanisa. Ulianza kufungua makanisa mahali gani na mahali gani?
Wakati naendelea hapa mjini nianza kufungua makanisa, kwa mfano wilaya ya Igunga, wilaya ya Sikonge, huko Urambo, Kaliua. Kwa hiyo mpaka sasa tunapozungumza Juliana, nimeshaanzisha makanisa katika mkoa wa Tabora yako 29.
Ikiwa na wachungaji wasimamizi.
Yana wachungaji wasimamizi. Kwa mfano jimbo la Urambo lina msimamizi, jimbo la Sikonge lina msimamizi, jimbo la Igunga na Nzega yana wasimamizi pia.
Huko ulikokuwa unaenda kufungua kazi ya Mungu na pengine kuwa kuna changamoto, kwa sababu kupokea injili kwa watu wengine inakuwa ni ngumu, kuamini kwa mtu inakuwa ni ngumu kwamba Yesu anaendelea kufanya kazi. Katika sehemu mbalimbali ambapo unafungua kazi ilikuwaje?
Ilikuwa ngumu, lakini nilitengeneza shule ya Biblia. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa na wachungaji wengi walei, na mimi sikusema tu kule nyuma kwamba nilipotoka seminari ya Arusha nilibahatika kuchaguliwa kuendesha shule ya wachungaji Mwanza kuwa mwalimu mkuu. Kwa hiyo nilikuwa najua sana mambo ya nini ya kufundisha, na ndio maana nilifungua shule ya Biblia. Nikawa nachukua wachungaji kutoka Ulyankulu ambao naona wana mwito na waleta Tabora na wafundisha. Nachukua mtu kutoka sehemu na wafundisha, kitu ambacho pia nimeanza kuplani kwa sasa kukianzisha pia. Kwa sababu gani? Kwa sababu naona sasa hivi wengi wanataka makanisa. Kwa hiyo nilianza kufungua kwa njia hiyo makanisa, nikipata mtu namfundisha, halafu nakuwa namsaidia huko namna ya kuendeleza kanisa.
Asante mtazamaji, hizo ni changamoto pamoja na maisha ambayo mchungaji pamoja na Askofu Bunzali Kanunu amekutana nayo. Askofu, tuzungumze kuhusiana na maisha ya wokovu sasa hivi. Injili sasa hivi na ya zamani na tofauti. Zamani mtu akisema ameokoka ameokoka kweli, na injili ya zamani ilikuwa ni ya tabu tofauti na sasa hivi. Unazungumziaje?
Mimi siwezi kusema sana, lakini najua kuna majira. Kuna majira tofauti. Unajua sisi zamani, kwa mfano mimi nilipofika Tabora, nilikuwa na uwezo wa kunywa uji tu. Halafu naanza kutembelea nyumba kwa nyumba kuongea na watu. Ule uji na uacha na kunywa na usiku. Wakati mwingine nilikuwa napika chakula na kula mchana mpaka kesho tena jioni. Unaona? Kwa hiyo unaona maisha yalikuwa magumu sana. Wakati mwingine tukao tunalala na njaa. Sasa hivi ninavyoona tofauti ya watu wanavyoanzisha makanisa ni kwamba makanisa sasa yanaanzishwa kama mradi. Unaona? Mtu anaanzisha kwa sababu labda amekosa kazi, hajapata ajira, anaanzisha kanisa. Na ndio maana unaona mahubiri mengi sasa yamekuwa ni ya mafanikio. Mtafanikiwa, mtabarikiwa, mtakuwa na magari, mtakuwa na hiki. Hiki chote ni kama kuwavuta watu kwamba waweze kuja, kwa sababu kuna maisha magumu, kuna shida pia, ili waweze kupata hivyo vitu, ili waweze kuishi vizuri. Lakini target kubwa kabisa ni kwamba na wenyewe wapate sadaka nyingi. Kwa hiyo kazi tofauti ya sasa, zamani tulimhubiri Yesu hata kama una maisha magumu, lakini sasa watu wanasema kwamba huwezi kuhubiri ukiwa na maisha magumu.
Injili ambayo mmehubiri nyinyi kipindi cha nyuma ilikuwa ni moja kati ya injili ambazo ukizungumza na maaskofu wengi na wachungaji wengi watakwambia nilipita hiki, nilipitia tabu, nilipitia hivi. Sasa hivi mambo yamekuwa tofauti kwa sababu unakuta mchungaji huyu haelewani na huyu, mchungaji huyu akihubiri anaonekana huyu kama anakosea, anafanya vizuri. Hapa watumishi wa Mungu wanakosea wapi?
Hawakosei. Tatizo liko katika, niseme liko sehemu moja kubwa, ni kuwafanya kuwa mali ya washiriki, kuwa mali ya mtu. Kwa sababu sasa hivi washiriki hawawi watu wa Yesu. Hatuwahubiri tuwaingize katika kanisa la Kristo, tunawahubiri wawe wa kwetu. Kwa nini? Kwa sababu ya sadaka na zaka zao. Kwa hiyo ndio maana wanagombana wachungaji, kwa sababu wakimwona mshiriki ameenda kanisa lingine ni kama amepoteza mapato, ingawa hajakosea, lakini wanaona kama amepoteza nini? Mapato. Sasa wanachukiana sasa kwa njia hiyo. Lakini mimi nasema hiyo sio shida, kwa sababu mtu tumpeleke kwa Kristo, sio kwa mtu. Kwa hiyo tatizo kubwa ni kumfanya mshiriki kuwa mali yako.
Sisi ni Wakristo na tunafahamu neno lile ambalo Yesu anazungumza, tupendane sisi kwa sisi. Na swala zima linakuja kuhusiana na watumishi wa Mungu. Mimi nimepata shida, nitaenda kumfuata mchungaji nimwambie, kwa sababu naamini ni mchungaji ambaye anatumiwa na Mungu na anaweza kunisaidia kwa kile ambacho kimenikuta mimi. Lakini wachungaji sasa hivi wanalumbana, wachungaji wanagombana, wachungaji wanapelekana mahakamani, wachungaji wanapelekana katika vyombo vya sheria huko na huko. Sisi washirika tukimbilie wapi kama wachungaji wanafanya hivyo?
Kwa kweli hii ni changamoto, Juliana.
Na mimi sina majibu ya kutosha, lakini nafikiri wanahitaji kujua wachungaji wote na watumishi wote na maaskofu kama sisi wote pamoja na wainjilisti wote kwamba kanisa la Kristo ni moja na wote tutakusanyika mbele ya Yesu Kristo. Hakuna dhehebu ambalo litaingia mbinguni, litaingia kanisa la Kristo. Wakilijua hili tutakuwa tumeshinda, kwa sababu mimi nimeanza kuona kama ni njia ya shetani kudhoofisha Ukristo, kudhoofisha uokovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Biblia inasema kwamba Yesu atakaporudi watu wote atawakusanya. Na ukisoma vifungu vingine vinasema kwamba Yesu anamwambia Petro, kanisa langu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hasemi makanisa, anasema kanisa langu. Kwa hiyo haya madhehebu sio makanisa, hayo ni makundi tu, lakini kanisa ni la Kristo. Kila mtu anayemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hilo ndiyo kanisa. Tukijua hilo, Juliana, nafikiri washiriki mtakuwa na nini? Mtakuwa na amani kubwa. Lakini Mungu ataweka siku moja hiyo wazi na watu watajua.
Lakini pia watumishi waendelee kusimama kwenye neno la Mungu, si ndio mchungaji?
Mtu anaweza akasimama kwenye neno la Mungu kulingana na anavyojua. Unajua maisha, Juliana, maisha yanawasukuma watu kutoka kwenye neno la Mungu. Kama tukisimama kabisa kwenye neno la Mungu lenyewe, tukasimama katika maagizo ya Yesu Kristo, hakuna kurumbana. Utafurahi ukiona mshiriki wako anaabudu kwa mchungaji mwingine, utafurahi ukimwona mtu anatoa zaka kwa mchungaji mwingine, kwa sababu atakuwa analijenga kanisa. Lakini kinyume chake sasa madhehebu yamechukua nguvu kubwa kuliko kanisa.
Watumishi wamekuwa wanaitafsiri Biblia tofauti, kwa sababu Biblia ukiisoma vizuri kuna maneno mengine ambayo yanakuwa yana mkanganyiko kwenye kuyaelewa. Lakini yale maneno yanatafsiriwa tofauti. Watumishi wa Mungu wanakosea kwenye nini? Maana wanapotafsiri na sisi tunayabeba vile vile tunaondoka naye, kwa sababu haya yanaharibu kizazi kimoja mpaka kizazi kingine. Wapi ambapo wanakosea watumishi kwa kutafsiri haya maandiko ya Mungu?
Kuna kitu kimoja hakijafundishwa ambacho nimepanga kukifundisha. Kanisa ni nini?
Hiyo surprise hiyo mchungaji.
Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu ukijua kanisa hutafundisha dhehebu. Kwa sababu kanisa linatajwa ni kusanyiko la watu waliomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Full stop. Haizalishi anasali Anglikana, haizalishi anasali Pentekoste, haizalishi yuko kituo cha Maisha Mapya. Kanisa ni yule aliyemkiri Yesu Kristo. Na hiyo ninataka nianze kuifundisha. Kwa nini? Kwa sababu watu sasa hivi wanaona madhehebu kama ndilo kanisa, na watu wamefundishwa kimakosa. Anapoona hata jengo anasema lile pale kanisa. Hilo sio kanisa. Kanisa ni wale watu wanaoingia ndani ya lile jengo. Haya ni madhehebu, na hakuna sehemu yoyote kwenye Biblia lilipoandikwa dhehebu. Hakuna mahali popote kwenye Biblia iliyoandikwa kwamba dhehebu fulani ndio dhehebu la kweli. Kanisa la Kristo ndiyo msingi wa neno katika ulimwengu wote.
Asante. Vijana sasa hivi askofu wanaingia kwenye utumishi. Na wanaingia kwenye utumishi la pengine kwa kutokujua kwamba utumishi una changamoto. Injili ambayo imepitia nyinyi na injili sasa hivi na utofauti, lakini changamoto zile ambazo nyinyi mmepitia pengine na wao wanaweza wakazipitia. Yule kijana ambaye anapenda kuwa mtumishi wa Mungu na anapenda kutumika, zile changamoto za utumishi unamwambiaje?
Mimi ninamwambia kwamba Yesu akasema, mtu akitaka kunifuata na kunitumikia ajikane mwenyewe, aubebe msalaba wake anifuate. Maana yake kwamba mtu kama ameamua kumtumikia Mungu atakutana na changamoto tu, kwa sababu kipimo cha utumishi, Juliana, mtu asikudanganye. Hata kama una pesa ukaingia katika utumishi, lazima ziishe kwanza. Maana kipimo cha utumishi ni kupitia shida kwanza. La sivyo tunawaona wanaibuka, wanakuwa na makanisa makubwa na pesa zao, ndio utaona mahubiri yao ni mafanikio. Hawataji dhambi. Hawawezi watu kuambia waache dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua wakiambia watu kuacha dhambi labda watapoteza mapato.
Kwani mchungaji, kupitia changamoto za utumishi kwa kila mtumishi ni kawaida? Kwa sababu wengine wanaingia tu kwenye utumishi na mafanikio, ana gari, ana kanisa zuri, ana nyumba nzuri, ana hiki na hiki na hiki. Kwani lazima kila mtumishi apitie maisha magumu tofauti na injili ambayo mlifanya hiki kipindi cha nyuma?
Wengine wanasema injili ya matatizo ilikuwa ya nyuma, lakini mimi nasema injili ya matatizo ni wakati wote mpaka Yesu atakaporudi. Kwa nini?
Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi naweza nilipitia changamoto nyingine, lakini hata huyu akiwa na gari atapitia changamoto nyingine. Ndio maana unaona kuna watumishi wengine anaingia katika utumishi anaugua sana, labda mke wake, labda watoto wake, kila kitu. Hayo ni matatizo anayoyapitia. Je, atavumilia? Nilikutana tu na watu wengine wakasema kwamba mimi mwana nimeacha uchungaji. Kwa nini? Mke wangu aliugua, halafu kanisa alikunijali. Mimi nikamwambia ulikuwa hujaitwa, kwa maana kile kilikuwa ni kipimo chake. Kwa hiyo kuna matatizo ambayo lazima uyapitie, sio kwamba umaskini tu, hata magonjwa, hata na vitu mbalimbali. Wakati mwingine hata kupelekwa mahakamani, wakati mwingine hata kushtakiwa. Lakini haya yote ni kipimo cha kwamba utasimama katika shida ili uweze kuthibitishwa na Yesu Kristo.
Kwa hiyo kwa wale vijana ambao wanapenda kumtumikia Mungu, wanapenda kuingia kwenye utumishi, wanatamani na ni dhamira yao na Mungu amewaita, wafanye nini ili kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo wanakutana nazo katika utumishi wazichukue kama changamoto na fursa katika maisha yao, kuhakikisha kwamba wanafika mbele katika huduma ambayo Mungu amewapa?
Wafanye nini ni swali zuri. Wajifunze kwa Yesu. Hilo ndio jibu langu, wajifunze kwa Yesu. Yesu alikuwa ni Mungu, alikuwa na uwezo wa kuwa na kila kitu, lakini alipitia shida. Kwa hiyo sehemu ya shida kwa mtumishi ni kitu cha kawaida. Ndio maana anasema jifunzeni kwangu. Kwa hiyo ukijifunza kwa Yesu hutarudi nyuma kama umeitwa katika utumishi. Kwaona wasii tu wale vijana, na mimi naomba sana vijana wanaingia katika utumishi wajifunze kwa Yesu. Watasimama hata akikutana shida, awe na fedha, asiwe na fedha, awe na matatizo, asiwe na matatizo, atamtumikia Yesu. Maana kuna somo moja nalifundisha linasema kwamba ukipitia changamoto ni sehemu ya kuinuliwa na Mungu.
Efeso Baptisti ni kituo cha maisha mapya kwa wale ambao wanafahamu na wale pengine wasiofahamu. Sasa mtu anapokuja Efeso Baptisti ategemee nini? Kumkutana na Mungu au ategemee nini ambacho atakikuta hapo kanisani?
Akija Efeso ategemee kukutana na maisha mapya. Ndio maana tunasema kituo cha maisha mapya. Maana yake ategemee kulijua neno, kwa sababu neno ndio kiongozi cha mtu. Sisi kazi yetu ni kufundisha watu wasimame kila mmoja. Unajua Juliana, shida iko wapi? Watu hawamtegemei Yesu, wanawategemea watu. Na sisi kituo cha maisha mapya Efeso tunataka watu wamtegemee Yesu. Awe nyumbani, awe hayupo mchungaji, awe yupo mchungaji, niwe nipo, nisiwe nipo, akiingia katika shida ashinde yeye kama yeye. Maana hilo ndio tegemeo la Yesu pia.
Kuna wengine wanatafsiri tofauti, pengine anahisi kwamba nikifika Efeso kituo cha maisha mapya nitapata hiki, nitaondoka na hiki, tofauti na ile neno ambalo umekusudia.
Nafikiri akifika hapa lazima litaondoka tu, kwa sababu sasa atakaa chini ya mafundisho. Na mimi nazidi kuwasihi kabisa wasikilizaji wa 94 wasikilize vipindi cha Sauti ya Tumaini, meza ya wachungaji na wahubiri mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu kusudi letu ni kwamba Ukristo kila mtu asimame yeye kama yeye. Maana ukisoma Biblia kila mmoja alisimama. Kina Shadraka, kina Meshaki, kina Abednego, kina Hana, matumbo alikuwa amefungwa, kina Dorcas, kina nani, kila mmoja alisimama yeye mwenyewe. Lakini sasa Wakristo wamekuwa na imani ndogo sana. Na kwa nini? Ni kwa sababu mafundisho sasa makanisani hakuna. Imekuwa kuhubiriwa tu, kuhubiriwa tu, kuhubiriwa tu. Mahali pengine Julian, unajua wapi tumekosea? Ni katika agizo la Yesu. Agizo la Yesu linasema nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Lakini sisi tunawafanya kuwa Wakristo. Unaona? Halafu Biblia inasema na kuwafundisha. Sisi tunawafaa kuwa tunawahubiri. Unaona shida ilipo? Kwa hiyo wamebaki kuwa wachanga ndani ya kanisa. Na ndio maana ni rahisi kudanganywa, na hasa na injili za sasa za mafanikio, zingine za unabii, unatabiriwa kwamba uza kitu hiki, uza kitu hiki, Yesu anataka hiki, anauza kila kitu, matokeo yake yanakuwa mabaya.
Mchungaji, una watoto 6 umesema.
Yeah.
Na pengine miongoni mwa watoto wako kuna watumishi?
Ndio, mtoto wa pili ni mchungaji, yuko Shinyanga, anaitwa Renatus Cosmas Bunzari Kanunu. Lakini pia na Deus naye amekuwa mtumishi, maana sasa anasimamia Radio One kama mkurugenzi na anazunguka huko na huko na kufundisha semina.
Wao wanakupa ushuhuda gani kwa huduma ambayo unaifanya?
Wananipa ushuhuda, wanakutana mambo magumu. Kwa mfano kama yule wanani wa Shinyanga alifika mahali kabisa akakosa hata chakula. Alifika mahali maisha yakawa magumu. Alifika mahali hajui afanye nini, lakini Mungu alimsaidia na mpaka sasa anaendelea na yeye vizuri.
Mbali na watoto wako wao wawili ambao ni watumishi, wengine inakuwaje? Wenyewe wameamua kusoma na kuendelea na kazi zingine au inakuwaje?
Wengine kwa mfano Salome ni mwalimu, Destuta ni askari magereza, Samueli ni askari magereza. Neema yeye anasomea kazi yako ya utangazaji. Kwa hiyo wengine wamechagua kazi nyingine.
Kwa yale ambayo Mungu amefanya kwa ajili ya familia yako pamoja na watoto wako. Unajua watumishi wamekuwa na changamoto. Watoto wa watumishi wamekuwa ni changamoto, ni mwiba katika huduma za wazazi wao. Wewe watoto wako wamepata bahati pengine ya kuwa watumishi, ya kuchagua kazi ambazo wameamua kuzifanya. Kwa yule mtumishi ambaye watoto wake ni mwiba katika huduma yake, unamwambiaje? Unamtia moyo kwa vipi?
Mwalimu mmoja nilipokuwa nikichukua masomo ya digrii atufundisha, kila mchungaji, kila mtumishi ajue hili, watoto wote huasi. Kwa hiyo unajua watu wanafikiri kwenye nyumba ya mchungaji watoto wanaweza wasiasi. Hapana, kwa maana kuokoka ni kwa mtu. Hata mtoto wa mchungaji anaweza kuamua kabisa, akaasi kabisa, akakataa, kwa sababu Mungu anamuokoa mtu mmoja mmoja, haokoi familia. Kwa hiyo mimi ni wasii tu kwamba hata nimeona makanisa mengine wanafanya eti mtoto wa mchungaji anapoasi anafukuzwa uchungaji. Ni kosa kubwa sana, kwa sababu wokovu sio wa familia. Wokovu ni wa kwangu mimi kama mchungaji, wokovu ni wa mke wangu Juliana, wokovu ni wa Deusi, wokovu ni wa Juliana, wokovu ni wa nani. Kila mtu anaokolewa, awe mtoto wa mchungaji anaweza kuokolewa au asiokolewe. Kwa hiyo kuwa mchungaji sio kwamba watoto wote eti watafuata imani yako, wengine wanaweza kukataa. Kwa hiyo mimi nazidi kuwasihi tu kwamba wachungaji ambao pengine watoto wao watakuwa wamekataa imani yao wasihuzunike, waendelee kumwomba Mungu. Mungu atatenda kipya.
Nikupe nafasi ya kumpa neno moja Juliana mwenzangu, mama mchungaji, mama askofu, kwa ile ambayo aliyapitia ni magumu, akaja katika hali ngumu pia, lakini Mungu akafanya mambo yakawa ni mepesi. Lipi ambalo unamwambia katika ile maisha ambayo yeye amekuwa sababu ya wewe kutoka pengine kule?
Mimi Juliana nampenda kweli, kwa sababu tangu nimuoe miaka ya 76 mpaka sasa tuna miaka 40 na kitu kwenye ndoa. Kweli tumekutana changamoto, lakini alisimama. Neno la kumpa ni kwamba yeye anisaidie, kwa sababu Biblia inasema nitakupa msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo Juliana awe msaada kwangu kwa kuniombea, kwa kunivumilia na kwa kunifanya kuwa mume wake wa kufa naye.
Asante kwa wale vijana ambao wanatamani kuwa watumishi pamoja na Wakristo wote, kulingana na zile changamoto ambazo watumishi wanakutana nazo, neno moja ambalo unaweza kuwaambia katika maisha yao kuendelea kumtegemea Mungu ni lipi?
Neno ambalo nawaachia, ngoja niwaachie kifungu hiki kinasema hivi. Yesu akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Aliyeniona mimi amemwona Baba. Maneno hayo katika Injili ya Yohana 14. Nataka niwaambie hivi, wamfuate Yesu. Ni njia na uzima, wataishi kwa amani.
Asante mtazamaji ambao anaendelea kutazama muda huu hapa, mazungumzo marefu au mafupi kutoka kwa Askofu Cosmas Bunzali Kanunu. Na hapa tuko nyumbani kwake, umefahamu mengi kuhusiana na historia ya maisha yake kabla na baada ya kuingia kwenye wokovu. Amezungumza mengi mazuri. Kiukweli mimi sina la kuongeza, nikiongeza nitakuwa ninaharibu, lakini mimi nimshukuru sana askofu, tushukuru kwa muda wake ambao umetupa kuweza kuwepo hapa nyumbani kwake na kuzungumza naye, na hivi tunasema asante, tunakuacha hivyo. Juliana Jeremia ndo jina langu.